Upande mwingine, taarifa ambayo pia ilikuwa ya kuhuzunisha. Miezi 4 iliyopita, akiwa bado mjamzito, Mama Eyanae Ekatapan alifiwa na mmewe alipokuwa akiwachunga mifugo mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi na kumwacha mjane wa watoto 6 bila makao asijue la kufanya, huku akihangaika kwa kuombaomba. Hii leo Mama Ekatapan ana furaha baada ya kujifungua salama mapacha 4 wavulana, na ila anashindwa ataishi wapi kwani hana makazi wala mahali pa kwenda. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Furaha ilitanda katika hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya mama Eyanai Ekatapan mwenye umri wa miaka 35 kujifungua salama pacha wanne.
Nyaritae ayong Iyena Ekatapan.
Mimi naitwa Eyanae Katapan, natoka Lochwang Kamatak. Nilikuja hapa hospitali, Mungu akanisaidia kujifungua salama watoto 4.
Ewakinit Akuj.
Sasa hivi nina furaha isiyo na kifani.
She had a normal delivery and she delivered the 4 siblings. All of them are boys. And we had to admit the newborns in our newborn unit because they had the lower weights as required by their gestation.
Mama Eyanai anasema mumewe aliuliwa na majangili miezi 5 iliyopita alipokuwa akiwachunga mifugo mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi na kumwacha na watoto 6. Kwa sasa ana jumla ya watoto 10 huku akiishi maisha ya kuombaomba.
Ibere nikitaanit ngitunga ngulu nyetakani.
Sina kitu chochote cha kuwalisha, kuwasafisha, nyumba sina, naishi tu kwa mtu. Hawa watoto wanaweza kufa bila mahitaji, naomba msaada.
Topolounioto ekasukout ayaka kolong ngolo.
Mzee wangu aliuliwa na majangili alipokuwa akilinda mifugo wake. Aliniacha na watoto 6 na kwa sasa niko na watoto 10 bila kitu chochote. Sijui nianzie wapi, sijui nitaenda wapi.
Enkop jik erai etorit.
Ni mara ya kwanza kwa hospitali ya rufaa ya Lodwar kurekodi kisa cha mama kujifungua pacha wanne tangu kuanzishwa kwake.
The case of having 4 newborns delivered at once, this is the first one in our facility, and it goes into record for the year 2025.
Ni tukio ambalo limewakera sana majirani wa mama huyu baada ya kujifungua kwake, ambao wanadai kuwa linaudhi kuona kuwa hana makazi.
Sasa watoto wale amezaa ni 4, alafu wale ako nayo ile ingine ni 6, wote ni 10. Hakuna vile tunamsaidia. Hakuna bwana na hana float na hana kitu yeyote. Akae huko hospitali mpaka ile siku serikali atamsaidia yeye. Akuje huku. Hata akikuja hapa hakuna vile tunamsaidia yeye, sababu ako na watoto 4.
Kwa sasa mama Eyanai anawaomba wahisani kujitokeza na kumsaidia katika kuwalea watoto wake. Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Na mtazamaji, tunatumai atapata muhisani angalau kumsaidia kulea watoto 10 baada ya kufiwa na mmewe kutokana na kuvamiwa na majangili mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi.